Asante, naitwa Rebecca Nsemwa, mkuu wa wilaya Bahi. Ndugu zangu, kama mnavyoona, tumeamua kuandaa tamasha hili la uchaguzi, tamasha ambalo limetumika katika kuhamasisha shughuli zetu za uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 Novemba. Lakini pia lengo la tamasha hili ni kutoa ujumbe na kuwahabarisha wananchi wetu kwamba tutakwenda kujiandikisha katika daftari la mkaazi ambalo ndilo litakalotumika katika kupiga kura, ambalo zoezi hili litaanza tarehe 11 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 20 kwa muda wa siku 10. Hivyo tumeandaa bonanza hili ili kutoa elimu hiyo kwa wananchi wetu ambao wengi walikuwa wanachanganya, walidhani kwamba kile kitambulisho ambacho cha daftari la mpiga kura cha kudumu ndicho kitakachotumika katika uchaguzi wa serikali za mtaa. Hivyo tukaona tuandae bonanza hili ili kuwapa elimu hiyo wananchi na kuwahamasisha. Katika bonanza hili tumeshirikisha vitongoji na vijiji vyote, kama mnavyoona wawakilishi wote wako hapa ambao ndio watakwenda kuwa mabalozi wetu. Tumeandaa michezo mbalimbali. Kama unavyojua, wananchi wa Tanzania mara nyingi sana tunaunganishwa na michezo. Kwenye michezo tunakuwa kitu kimoja, na ukitumia michezo ndo unaweza ukafikisha message au ujumbe kwa wananchi walio wengi. Na siku ya tarehe 11 ambayo ndio siku yenyewe ambayo tutaanza zoezi la kujiandikisha katika daftari la mkaazi, siku hiyo tutakuwa tuna maandamano makubwa ya maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda wapatao 400, tutaambatana nao kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo hao ndio watakuwa watu wa kwanza wakiambatana na viongozi wakuu wa wilaya katika wa viongozi wakuu katika wilaya hii watakuwa ni watu wa kwanza wakiambatana na bodaboda hao. Hivyo niwahamasishe sana wananchi wangu wa wilaya ya Bahi waweze kujitokeza, kwani uchaguzi huu wa serikali ya mtaa ni uchaguzi muhimu mno, kwani hawa viongozi nakwenda kuchagua ndio viongozi ambao ni daraja la maendeleo ya mawasiliano kati ya serikali na wananchi.
Kwa jina naitwa Boniface Wilson, kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Bahi. Ni kweli kama alivyoeleza Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunatarajia kuwa na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20. Na mimi nichukue fursa hii kama mwajiri kuhamasisha watumishi wote wa serikali, wakiwepo walimu, manesi na kadhalika, wahakikishe wanajiandikisha katika shughuli ya kupiga kura. Kwa hiyo ni vizuri sana kila mtumishi siku hiyo au kwa siku hizi zote zilizopangwa kwa ajili ya uandikishaji akatumia muda vizuri kuhakikisha anajiandikisha. Lakini niombe pia watumishi watumie fursa hii kuhamasisha wananchi mbalimbali katika maeneo yao, hasa walimu, kwa sababu wana fursa kubwa ya kuongea na watu mbalimbali. Wahamasishe wananchi mbalimbali washiriki katika zoezi la uandikishaji, kwa sababu wananchi wengi wamekuwa wakipuuzia swala zima la uandikishaji. Sasa inapofika muda wa kuchagua wananchi, kwa kuchagua viongozi inakuwa shida sana. Kwa hiyo niombe sana viongozi wote wa chama na serikali, wafanyakazi, tuhakikishe kwamba tunajiandikisha katika shughuli nzima ya uandikishaji ili tuweze kuchagua viongozi wetu tunaotaka, hasa katika uchaguzi ulioko mbele yetu wa serikali za mitaa, kwa sababu ni uchaguzi muhimu sana. Kwa hiyo wito wangu wa mwisho, watumishi wote wa halmashauri ya wilaya ya Bahi niwaombe sana na niwasihi sana wahakikishe wanajiandikisha katika shughuli nzima ya uchaguzi. Asanteni sana kunisikiliza.
Asante, mimi naitwa Rachel Mutula, afisa utamaduni wilaya ya Bahi. Hapa leo tuko na bonanza kwa ajili ya kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo utaanza na zoezi la uandikishaji kuanzia ngazi ya kitongoji na baadaye tutaenda kwenye uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2025. Bonanza hili limejumuisha michezo mbalimbali ikiwemo timu za mpira wa miguu, lakini kuna ngoma za asili, kuna mziki wa kizazi kipya, ambapo mashindano haya yalianza kuanzia ngazi ya kata kule, wakapata washindi kwenye ngazi ya tarafa ambao leo ndo wanakuja kuwakilisha tarafa zao kwenye mashindano ya wilaya. Kwa hiyo bonanza hili asubuhi tulianza na jogging, tukaja games mbalimbali ikiwa ni kukimbiza kuku, kukimbia na magunia, kuvuta kamba, kukimbia na yai. Kwa hiyo watu wategemee burudani za kutosha na washindi wana zawadi nono kabisa. Kwa hiyo tuahidi wakazi wa wilaya ya Bahi, basi wale washindi watakaoshinda kuanzia mshindi wa kwanza, wa pili na watatu wana zawadi za kutosha na zitatolewa na Mheshimiwa DC wetu.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Mkomwa, natoka tarafa ya Mwitikira. Katika zoezi linaloendelea hapo mbele tarehe 11, hizo taarifa tumeshazipata kama mimi msanii, na tumeanza kuhamasisha wananchi kuanzia ngazi ya kaya Kitongoji hadi makanisani. Kwa hili zoezi lijalo la uchaguzi tumeshajipanga, tuko sawa sawa. Subiri tu kwa hamu hili zoezi tunalolitarajia hapo mbele, kwa sababu tumetoka kwenye uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Hapa tunatarajia kwenda kujiorodhesha kwenye daftari pia kuanzia ngazi ya kitongoji, na hiyo tumehamasisha sana. Tarehe 11 watu tu wako tayari mpaka tarehe 20, na watu wako tayari mpaka sasa.